Binafsi sidhani kama Chris ni mtu sahihi sana kwako. Na unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwa kipindi chote ambacho niko na Chris sikuwahi kumsikia akikuzungumzia. Na sio kukuzungumzia tu, sidhani kama yule mtu anaweza akapata muda wa kukaa kufikiria wewe. Sio kama unanielewa Grace. Na ndio maana nakusisitiza kwamba achana na Chris. Eh? Kwa sababu kwa nyakati zote ambazo nilijaribu kuzungumza na Chris kuhusu wewe, alikuwa anachukizwa tu na alikuwa akinikanya kwamba sitaki kusikia habari za Grace. Na ndio maana mimi nilikata tamaa baada tu ya kugundua kwamba Chris ana sababu.
Sasa hizi kazi imekuwa ngumu. Hatari. Hizi tunaishi kwa shafiti shafiti. Wengine wengine mchana, wengine usiku, wengine asubuhi. Yaani tumekuwa walinzi wengi sasa hivi.
Aya, unaongea ni ya kweli mume wangu au ndo umemisi kushindana na mimi?
Nakuwa vizuri sasa, napata muda wa kukaa na wewe hivi tunanonorana nonorana.
Wewe umetumwa binti.
Tena kwanza usituambie sisi samahani, samahani, samahani hapo. Samahani itatusaidia nini sisi? Nafikiri itatukausha hapa. Afu pindi unafanya makusudi hapa samahani, samahani, samahani na nisaidia nini? Ukipita hapa pita uwe makini. Angalia kushoto, kulia, pembeni. Lakini unajikwaa lidudu kubwa kabisa, unajikwaa kwa aje.
Wewe.
Chukua toka hapa.
Vipi sister, nikusaidie nini?
Hapana, hata usijali.
Hamna dadangu, tupeane michongo.
Sawa, lakini mimi nina 1000 tu.
1000 mbao kubwa sana dadangu. Tena hiyo 1000 inanyonga bangi kibao.
Sawa, kama 1000 unabeba beba.
Ila kabla ya kubeba tunaelekea hivi ama hivi?
Tunaelekea huku.
Ilikuwa bahati mbaya maji yamemwagika.
Mwanangu, maji yamemwagika huko, umetoka njia hii umerudi moja moja mpaka hapa. Umeshindwa kurudi kuchota maji kweli?
Ya maji kumwagika mama, nimewamwagia watu bahati mbaya.
Eh? Mwagia vipi? Umepita njia umekuja na barabara hii, umekuja unamwagia watu walikuwa wamekaa njiani, wamekaa wapi mpaka ukawamwagia watu maji?
Walikaa nyumbani kwao, nimepita hiyo njia, bahati mbaya nimejikwaa, nimewamwagia wao.
Jamani, uliomba kweli msamaha mwanangu?
Ndiyo mama, nimeomba sana msamaha, ila hawajataka kunielewa.
Ah, twende.
Afu mzigo wenyewe mbona mzito, kuna nini?
Kaka, unataka kubeba mzigo, unataka kujua kilichopo ndani?
Basi sawa, tuachane nayo.
Ah, beba. Tangulia.
Mimi naomba mke wangu, itabidi uende kuhakikisha. Naweza kwa hiyo akafanya uhuni tukawamwagia wale. Unasikia? Sio kuamini hawa watoto.
Anaweza kuambia hivi kumbe vingine. Kama mimi baba yake anavyoniona hapa, nimegombana, siwahi kugombana na mtu yoyote. Eh? Kwa hiyo lazima ukahakikishe, ukipata jibu lolote utakuja kuniambia.
Sawa mume wangu. Aya, twende huko tukaombe msamaha. Weka ndoo hapo mwanangu. Sawa mwanangu.
Sawa mama.
Odi.
Dada, naomba unisamehe kwa lile lililotokea. Samahani.
Nimeona sio busara aje peke yake, ndio maana nimekuja naye. Najua sisi ni watu wazima, tukikaa tukiongea tutaelewana.
Hivi mpaka wewe muombe msamaha. Yeye ana udogo gani mpaka ashindwe kuomba msamaha?
Kaka, samahani mwenzenu nimebana na aje. Kaka, mbona umekaa chini?
Hamna, hamna, hamna. Hamna.
Ah, twende.
Binilo.
Pia magoti chini uombe msamaha. Sawa?
Hapo sasa ndo nimewasamehe. Roho yangu kwatu.
Dada, mbona kwa una busara kiasi hiko?
Dada, umeridhika
Nimeridhika. Roho kwatu hapo unavyoniona.
kabisa? Sisi tunashukuru.
Shika hela.
Mbona 2000?
Hata usijali, wewe nenda nayo tu.
Baridi.
Asante.
Ah.
Kasi mume wangu.
Kucheka nini mke wangu?
Nimekumisi mume wangu. Kuna jambo tu linanifurahisha.
Mchana mchana mchana.
Unamkumbuka yule binti ambaye tumwagia maji?
Aha, wakati tumelala pale.
Basi leo basi nakwambia amekuja kuja kuomba msamaha.
Eh.
Na mimi nikalipisa kuwamwagia maji. Hapa Mungu unavyoniona moyo uko kwa juu.
Mke wangu tatizo lake ndo hilo sasa. Kwa hiyo umewamwagia maji baada ya kuomba msamaha, wewe umewamwagia maji, si ndio? Unakuwa na karoho kagumu hivi. Eh?
Kwa Unahitaji kuniharibia siku eh?
Sio kwamba nakuharibia siku bwana, wewe huwezi kwa ai mwagia maji wale, nataka na mimi nipite nyumbani kwao tena walimwagie maji, si ndio? Inakuwa tena wakija tunawamwagia maji. Tukienda kwao inakuwa vita ya maji maji sasa, si ndio?
Kwa hiyo wewe yule binti una chembe za kumtaka eh?
Sio kwamba kumtaka, sijapenda ulichokifanya, sijakipenda kabisa. Ndio nini unamwagia maji mtu amekuja kuomba msamaha? Eh? Bwana wewe mambo yako siyapendi pendi. Sasa kwa kukukomesha sawa, sawa sawa na kukomesha sawa. Naenda kuimwagia maji.
Sasa utakuwa unamkomesha nani? Alafu Kasu.
Dada, naomba hela.
Mzako nilisahau sikie muhimu. Hii hapa. Haya bwana.
Hey, Mariam, siku zote hizo jamani.
Shoga yangu, na ndio maana nimeamua nikutafute ili nifike.
Ndo leo.
Shoga yangu, ushukuru tu. Ila nikwambie kitu kimoja shoga yangu. Na nani, naomba toileti na niende.
Chooni kipo hapo.
Huko nyuma.
Kata kona tu hapa.
Haya, asante sana.
Haya. Mariam, samani.
Ndio.
Unapoingia uani, usiingie na viatu.
Nisiingie na viatu?
Ndio.
Sawa.
Na.
Vipi mwanangu, leti habari.
Salama mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Vipi, leteni habari ya huko.
Salama. Ila ametusamehe. Lakini msamaha wetu wenyewe mpaka kama hivi tumetolewa maji hivi, tumemwagiwa maji ndio tumesamehewa.
Kwa hiyo mama, huyo mtu hajui maana ya samani. Hivi ana utu kweli huyo?
Mwanangu, mimi naomba uache hayo. Hatari, teke teke umzaa mgumu. Kila siku nakwambia hiyo. Kaa chini. Nisikilize mimi babako. Alafu acha.
Siku ile natoka mtaani pale, nakuja sasa na nije kucheki pale mazingira yetu yale. Umeona? Fika hapo kati hapo, nikakutana na chumba mwanangu kipo wazi.
Au sio?
Nikasema hapa hapa niingie.
Ukasema madini.
Wewe acha tu mwanangu. Ile kuingia ile papa nimekutana na maiti.
Wangu mbona zingua maiti? Yaani nikoje kwa ajabu uelisia vizuri.
Sasa hilo 9 ni 10 sasa. Juzi kati tena ni kwamba natoka tu kukutana na maiti tena. Nimerudi mtaani ile, nimejiandaa ndani nirudi tena. Mwanangu nimekutana na sina mdada mwanangu. Kukutana na mdada na jaba. Ananiambiaje nisaidie kubeba jaba ili mimi na buku moja hapo.
Yeah.
Nikamwambia baridi. Umeona? Nikaichukua lile jaba. Ile tata tata. Fika kati napo kasema kwamba amekojoa na mbana aende kukojoa. Umeona mwanangu? Mimi kufungua jaba nizania labda kuna mazingira mule. Umeona nipite nayo. Ile kufungua mwanangu, nimekutana na maiti ya mtoto.
Ha?
Maiti mwanangu, yani maiti ya mtoto tena.
Oh, kicha wangu unaanza kuugua au? Mbona sikuelewi mwanangu?
Yaani mimi najua huwezi kuamini. Lakini
Bana.
Sawa, nielekeze.
Huyu mtoto unaongozana naye mwana. Najikuta namuelewa kweli.
Sasa kama unamhitaji si turahisishe mambo, tumuite tu tuongee naye.
Ndio nataka tuongee naye wewe, uje kumuita. Wewe kama utaharibu mambo.
Sawa, tuachane na nielekeze nimwambie aje.
Kwani hujui eh?
Sawa, baridi. Kwa hiyo rafiki yangu wa muda mrefu nitaongea naye.
Ndio maana nakupendaga.
Karibu.
Haya.